Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kwa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Alikiba. Bana, kuna video moja hapa Alikiba alikuwa anafanywa interview, lakini ghafla akawa amevamiwa na Konde Boy, akawa amevamiwa, sio kuvamiwa jamani kwa kupigwa, hapana. Alimvamia akamkumbatia, lakini japokuwa Alikiba aliweza kushtuka akasema namna gani tena jamaa gani wewe ananiniga mimi ananikaba hivi. Lakini watu wengi naona kwenye comments wanasema kwamba mshikaji Harmonize anaishi kwa kiki sana, na tutegemee siku moja tuje kuja kumuona akimkumbatia Diamond Platnumz, kwa sababu ndio maisha yake mshikaji. Alisema kwamba kuna watu wawili kutokea Kigoma waliungana, lakini leo hii tena unamuona yupo na Alikiba. Alikiba ni mtu ambaye hapendagi shobo, lakini sasa ndio hivyo ameamua tu kumwacha kwa sababu angeamua kumtolea penda kumdhalilisha, kumwaibisha ingekuwa haipendezi, lakini ameamua kumpotezea. Maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kuna hiyo video jamaa anaweza kupost kwenye peji moja ya udaku hapa akimuonyesha King Kiba pamoja na Harmonize wakikumbatiana, lakini kwa surprise by the way Mwijaku pia alikuwepo. Mwijaku akaanza kujipendekeza akataka kumuita brothers wamekutana, ndugu wamekutana, lakini Harmonize akawa amemchenga, akawa ameinama akajikataa. Mwijaku anasema kwamba ameaibika kweli kweli, ameaibika maana kwa anataka aanze kutoa maneno yake yale ya kusifia, lakini Harmonize akawa amekataa kushikwa na Mwijaku akaondoka zake. Yeye kwa ameamua tu kumsurprise Alikiba na amefanya hivyo na amepita zake kushoto. Kwa hiyo Mwijaku akabaki analubaluba tu, analubaluba afanye nini sasa jamani, tukio limeshapita. Kama unavyoangalia video, wasema Harmonize na Alikiba wamekutana Zanzibar. Wasema kwamba Harmonize anaishi kwa kiki jamani sana, shofu za kutosha zimemponza, wana wenzake walivyompausha. Wasema kwamba ukimshobokea King Kiba bana ategemea mieyusho tu jamani. Eti ndio anataka kufanya kama Abdu Kiba na Diamond. Ameona ila Kiba anaonekana hajapenda kabisa. Yaani Alikiba hajaelewa kabisa hicho kitu. Ila Makonde anajua zake kuforce mambo, sio shida zake. Jamani, Alikiba amemjua kumkataa kijanja, mwamba ameaibika, sio poa. Shobo mbaya sana jamani, yani mtu anaibika live tena mchana kweupe. Yani kama ni mimi hizo shobo siwezi kuzipeleka. Basi kwamba halafu hajataka hata kumuongelea nahisi Nchumali kagundua kajamua kujiondoa, maskini wa Mungu. Yani unataka shobo kwa Alikiba. Alikiba mwamba na dharau toka day one. Halafu wewe unajipendekeza kwa Alikiba. Wewe ni nani akusikilize? Nilichogundua ni kwamba Harmonize anapenda kujipendekeza, but ona Kiba sasa shobo hata hafagilii kabisa. Yaani kama vile hajapenda kumuona Harmonize, alafu nasikia alivyotoka hapo ameenda akavua hiyo shirt akatupa chini akaikanyaga kanyaga. Sasa jamani, sasa kwamba akaikanyaga ili basi kwamba hizo chuki zako sasa. Wasema kwanza umeona alivyogeuka kumwangalia kwa dharau. He, wewe mdada utafika mbinguni umechoka sana. Acha uongo, eti kavua t-shirt akaenda kuikanyaga. Wasema jamani, huyu jamaa anajua kujipendekeza sana. Yaani Alikiba japokuwa hajapenda lakini yeye kashamaliza, kashajipendekeza, kwa sababu pia Alikiba anahisi alikuwa amepelekwa hata madawa. Unajua mtu anaenda kuchukua hata nyota yako hivyo. Hawa wasanii hawaaminiki, yani hawaaminiki, ndio maana Alikiba alikuwa kama vile hajaelewa kipindi kabisa. Wasema Alikiba hajapenda, sie watu wenye akili tushaelewa. Wasema tuliosoma Cuba tushaelewa King Kiba kajisikiaje hapo. Yaani kiukweli kajisikia sio poa. Sema mashabiki wa Konde Boy, hii aibu haina comeback. Yaani Alikiba kawakausha kama vile hawajui. Kwani Mwijaku mapenzi na mke wake anafanya saa ngapi? Maana muda mwingi yuko busy tu na kina Alikiba. Sijui lini saa ngapi anatoka na mpenzi wake. Alikiba jumlisha Harmonize ni sawasawa na Mondi wa enzi za My Number 1. Huyu wa siku hizi ni Alikiba 6, Harmonize container 10 za tani 10 10, yaani ndio wanamfikia Diamond. Diamond sasa hivi hana utoto mwingi wa hivi. Harmonize kajizima data kama chawa Mwijaku. Kiba anashangaa nani mgongoni kwangu. Alikiba anang'ang'ana kutoa mkono wa Konde lakini wapi, mwamba ana force kweli kweli. Sema Kiba anadharau sana kikweli. Hata hajataka kumuongelea kabisa hata kidogo. Yuko busy na mambo yake. Yaani kikweli ndio ujue kujipendekeza kwa Alikiba ni kazi bure. Nani kaona kama King Kiba alikuwa hataki shobo na huyo panya, ila panya Anajua kujipendekeza kweli kweli. Shobo zitamuumbua kiki kila sehemu, kiki kila mahali. Mbona kama analazimisha kumkumbatia mzee baba, halafu Kiba anamkataa. Nani anamuona kama mimi jamani? Alikiba alikuwa anamtoa mkono ila Harmonize akawa anang'ang'ania. Sijui ametumwa mloge, maana huyu jamaa pia haelewekagi jamani. Anaweza kana anachukua nyota yake kijana watu akashuhudia. Dada jamani, du tupunguzeni shobo wanangwe. Imenigusa sana. Harmonize kajipendekeza kwa Alikiba lakini Alikiba kamtolea nje. Kwa hiyo ni bora shobo ukazipunguza. Asema much respect kwako Konde Boy na Mwijaku, vile vile na Alikiba. Watu waliosomea Pakistani wamegundua jinsi Harmonize anajipendekeza, kwa hiyo lazima ajipendekeze tena. Wasikwamba vijana wa Mtwara wanachawi sana hapo kumkumbatia tu views wa Sum wanamia kwa Single Again. Kwamba views wote ambao kwenye Sum ya kwake Alikiba wanamia kwa Single Again ya kwake Lugha pamoja na yule dada niliyokuambia. Wanasema kwamba fanyeni starehe zote ila msivute bangi. Ona sasa jamani, Konde ana shobo mno, tukiwa kama people tutaonana hatimaye. Mbona kama Alikiba anamkwepa hivi, BFF atakufa kwa shobo, yaani anateseka Harmonize hadi sio poa. Basi kwamba Alikiba anamuogopa Mondi na Mondi anamuogopa Alikiba Harmonize. Okay, ashobo mwana anapenda sana kushobokea watu, yaani hana hata aibu maskini. Alikiba akamtolea, lakini bado tu jamaa linataka kukomaa. Wasema da haya tulioelewa hatushaelewa. Sema Kiba apendagi shobo aisee, cheki sasa na kuchangamka kote, ila bado anataka kurudi kwenye amemkataa kurudi. Jamani, mwamba apunguze shobo. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio magani comment yako hapo chini, sema kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kabisa, unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again. Ciao.